Kuweka malengo, tumeweza kuweka utaratibu na yeye akatubariki tukaweza kufanikisha hili. Kwa hiyo sifa na utukufu tumrejeshee Mwenyezi Mungu kwa kutuweka salama kuweza kuadhimisha sherehe hizi za wiki ya Mwanakatavi. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa jitihada zake kubwa sana ambazo amezifanya. Ameshatutatulia matatizo mengi yaliyokuwa yanawakabili wananchi wetu ndani ya mkoa wa Katavi kwa kuleta fedha nyingi zaidi ya bilioni 806 ambazo zimeshafika mkoani kwetu na zimeshafanya mambo mengi kwenye sekta mbalimbali. Tuna sekta za afya, sekta za elimu, umeme, maji, barabara, kilimo, mifugo, utalii, usafiri na usafirishaji pamoja na sekta nyingine mbalimbali. Sekta zote zimeguswa. Hatuna budi kumshukuru sana Mheshimiwa Rais, na jambo hili tutalifanya kwa upana kabisa siku ya tarehe 31 ya mwezi wa 10 ambayo ndio itakuwa kilele cha wiki ya Mwanakatavi. Tutazungumza kwa mchanganuo mafanikio yote ambayo tumeyapata kutokana na serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Kwa maana hiyo, hata jitihada hizi tunazozifanya za kuoneshana namna bora zaidi ya kulima na kujishughulisha na sekta za uzalishaji, lengo lake ni kuhakikisha tunaunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais kufikia tija ya asilimia 10 ifikapo mwaka 2030. Faraja yangu na furaha yangu ni kwamba wananchi wa mkoa wa Katavi ni wananchi wasikivu, ni wananchi wachapakazi, ni wananchi hodari, na kwa maana hiyo wataunga mkono jitihada zote, watajifunza, watasikiliza maelekezo ya wataalamu na kuhakikisha kwamba tunaweza kuongeza tija hata katika muda mfupi kuliko huu ambao umetazamiwa ambao ni mwaka 2030. Ndugu zangu, nina faraja sana na nina furaha kuona jambo hili la wiki ya Mwanakatavi linaendelea kufanikiwa. Ni ubunifu tulioufanya. Unapoona ubunifu umekubalika na wananchi wanashiriki, basi ni jambo la faraja sana. Kwa kuwa ni manufaa ya Wanakatavi, mimi niombe tuendelee kuunga mkono na tuendelee kushiriki kikamilifu. Nichukue nafasi hii pia kuwakaribisha sana wajasiriamali, taasisi mbalimbali ambazo wametoka nje ya mkoa wa Katavi. Tuna majirani zetu hapa kutoka mikoa mbalimbali. Tuna mkoa wa Tabora, tuna mkoa wa Rukwa, mkoa wa Kigoma, lakini tuna majirani pia, majirani wa mbali, mkoa wa Arusha, mkoa wa Dar es Salaam, Morogoro, Mwanza pia wapo hapa. Niwaombe Wanakatavi wasilale nyumbani, wajitokeze kuja kuchangamkia nafasi hizi, nafasi ya kupata banda au eneo la kufanyia maonyesho ya bidhaa mbalimbali bado ipo. Njoo uwahi nafasi. Wenzako walioko Dar es Salaam wamefungasha, wamekuja, wamefika mpaka hapa. Tutakushangaa sana Mwanakatavi ambaye ni mjasiriamali na bado utaendelea kulala nyumbani ukaacha nafasi hii ikaenda kwa mikoa mingine, wakati ipo nafasi maalum kwa ajili ya Wanakatavi na ipo pia nafasi maalum kwa ajili ya mikoa mbalimbali. Niwakaribishe sana na niwapongeze sana wale ambao tayari wamefika kutoka mikoa mbalimbali na kuja kuungana na sisi. Kwanza nianze na maelekezo na wito kwa wananchi wote wa mkoa wa Katavi kuhakikisha kwamba wanaitumia vizuri wiki hii ya Mwanakatavi kujielimisha ili kuweza kuinua uchumi. Waje wajinufaishe hapa. Kuingia kwenye maeneo haya ni bure kabisa, hakuna malipo ya aina yoyote, na ukitoka hapo kama nilivyosema, utatoka na elimu ya hali ya juu ambayo utaipata katika mabanda mbalimbali utakayopita. Kwa hiyo niwaombe Wanakatavi muendelee kuja hapa. Tunataka kupata mamilionea na mabilionea pia kutoka mkoa wa Katavi, na ndio maana tunafanya fursa zote hizi. Naomba mzitumie vizuri kujielimisha kuhusu kilimo, mifugo, ufugaji wa nyuki, ufugaji wa samaki, madini, ujasiriamali, viwanda, biashara na kadhalika. Kilimo kikubwa, kwa mfano tuna mabanda pale yanayoonyesha kilimo cha tumbaku, kilimo cha pamba na kilimo cha mazao mchanganyiko. Niwaombe sana, endeleeni kufika hapa kwa wingi ili muweze kupata manufaa na mjifunze, ili mkitoka hapa muende mkafanye vizuri zaidi. Lakini swala lingine niwaombe, mkifika hapa mkumbuke kupima afya zenu, huduma hizo ni bure. Mkumbuke pia kutusaidia kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wenye uhitaji wakati wowote watakapohitaji damu hiyo. Lakini swala lingine ni watake taasisi za umma, makampuni mbalimbali, NGO, Makundi maalum, viongozi wa dini au taasisi za dini, viongozi wa mila wahakikishe kwamba wanafika katika viwanja hivi pamoja na waumini wao au watu wote walioko chini yao wafike hapa, kwa sababu hapa mambo ni moto, waweze kuja kujionea, kujifunza, lakini nao waweze kubadilishana uzoefu na wenzao kutoka mikoa mingine na taasisi mbalimbali. Agizo namba 3 ni watake wakuu wa wilaya na wakurugenzi watendaji wa halmashauri za ndani ya mkoa wa Katavi kuhakikisha kila siku unapopangiwa zamu yako uhakikishe unatuletea wananchi wasiopungua 500 katika makundi yote wakiwakilishwa, waje kujifunza kutokana na maonyesho haya ya wiki ya Mwanakatavi. Wahamasisheni, lakini pia mwasaidie namna ya kufika hapa makao makuu ya mkoa Mpanda mjini kwa ajili ya kuja kunufaika na maonyesho ya Mwanakatavi. Lakini swala lingine, niwahakikishie wananchi wa mkoa wa Katavi kwamba mimi pamoja na viongozi wenzangu kwenye chama na viongozi pia wa serikali pamoja na watumishi wa umma tunawahakikishia kwamba tutaendelea kuwatumikia, tutaendelea kuwasimamia, tutaendelea kushirikiana na nyinyi kuhakikisha kwamba malengo yote ya Mheshimiwa Rais ya kujenga uchumi, malengo ya utoaji wa huduma kwa wananchi, malengo ya kutatua kero mbalimbali zinazowakabili wananchi, tutahakikisha hayo yote tunayafanya kwa bidii kubwa, kwa ari kubwa na kwa ufanisi mkubwa, ili mkoa wa Katavi uendelee kuwa ni mkoa wenye utulivu, amani, furaha na mafanikio makubwa kiuchumi. Katavi oye! Nimalizie tu kwa kusema kwamba wiki hii ya Mwanakatavi imesheheni vivutio mbalimbali, imesheheni fursa mbalimbali, biashara mbalimbali na fursa nyingi nyingi sana. Nikuombe sana Mwanakatavi, lakini na wale pia ambao wako nje ya mkoa wa Katavi, niwaombe sana wasipange kukosa, badala yake wapange kushiriki kikamilifu ili waweze kunufaika na yale yote yanayopatikana hapa. Niwahakikishie kwamba wiki ya Mwanakatavi itaendelea kuwepo. Tukimaliza mwaka huu, basi kwa rehema za Mwenyezi Mungu tunaanza kujipanga kwa ajili ya mwaka unaokuja. Tutakapokuwa tunahitimisha tarehe 31, tutakuwa pia na ufunguzi au uzinduzi wa msimu wetu wa kilimo. Kama mnavyoona hali ya hewa, dalili zimeanza kuonyesha kwamba mvua zipo karibu. Kwa hiyo tutazindua msimu wetu wa kilimo, tutawapa malengo ya kilimo, tutawapa mikakati mbalimbali ambayo itasaidia kuhakikisha mkoa wetu unazalisha chakula pamoja na mazao ya biashara kwa wingi zaidi. Tuko tayari kwa kazi katika maeneo yote na tumekuja au tuko hapa kwa ajili ya kuwatumikia Wanakatavi. Niwahakikishie kwamba tutawatumikia Wanakatavi kikamilifu kabisa chini ya uongozi mahiri wa Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Tanzania, ambaye ameendelea kuhakikisha wananchi wake wanahudumiwa vema. Katavi oye! Katavi yetu, talii, wekeza, imarisha uchumi kwa maendeleo endelevu. Na baada ya kuzungumza hayo machache, naomba sasa nitamke kwamba wiki yetu ya Mwanakatavi inayoanza leo tarehe 25 mpaka tarehe 31 ya mwezi Oktoba mwaka 2023 imefunguliwa rasmi. Tuendelee kufurahia, tuendelee kujifunza na tuendelee kunufaika mpaka pale tutakapohitimisha. Dr. Samia Suluhu Hassan oye!